Maashara almuslimin, wasia wa mwisho aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ahifadhi kuswali swala za usiku, asiwe ni mwenye kuswali swala za usiku baada ya ishai siku za Ramadhani peke yake, bali aendelee kuswali mpaka baada ya Ramadhani. Hii iwe ni yatakikana hii ndo iwe ndo mtindo wake mpaka kufa kwake. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuhusia akamwambia, usiwe ni mwenye kukaa bila kuswali witr, na malizana na swala zako za witr ndo ulale. Ayuha alahibba, swala za usiku iko katika hali mbili. Mwanzo wake ni kuanzia baada salati al-isha, mwisho wake ni kabla ya adhana ya alfajiri ya pili. Between this time waweza kuswali swala za usiku. Na wenye kuswali swala za usiku wako katika hali mbili. Kuna yule ambaye ajua akilala hataamka, haezi kuamka. Huyu bora aswali amalize, kama vile tulivyokuwa tukifanya mwanzo wa Ramadhani 10 ya kwanza na 10 ya pili, tulikuwa tukiswali na witr tukimaliza kabisa. Kama wajijua usingizi wako ni mzito na wajua kwamba huwezi kuamka swala za usiku ukishalala, basi wewe hakikisha umalizane na swala zako na uswali witr, ndipo hapo utalala. Na hiyo ndo wasia aliyepewa Abi Hurairata radhiallahu anhu. Ama kwa yule ambaye akilala ni mwepesi wa kuamka, basi yeye ni bora awe ni mwenye kulala kisha amke mida ya saa 9 au saa 8:30 au saa 10 alfajiri, kulingana na vile, kama vile tulivyokuwa tukifanya usiku wa mwisho tukiswali tahajjud qiyam al-layl. Maashara almuslimin, mwenye kuhifadhi swala za usiku anapata khairi gani? Kuna mazuri gani wapata? Tumesema ukifunga siku 3 kila mwezi wapata thawabu ya mwaka. Ukiswali dhuha utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu, na ukianza na raka 4 za dhuha mwanzo wa siku, Allah atakumalizia siku iliyobakia, Allah atakutimizia yale unayohitaji. Je, mwenye kuswali qiyamul layl akawa ni mwenye kuswali usiku, kuna khairi gani atapata? Sikizeni faida 5 ya mtu anayeswali usiku. Hadithi moja imekusanya mambo matano. Qala sallallahu alayhi wasallam, alaykum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihin man kana qablakum wa qurbatun ila rabbikum. Shikamaneni na swala za usiku, shikamaneni na swala za usiku. Sababu ya kwanza, hii da'bu salihina man kana qablakum, wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi walikuwa wakiswali usiku. Wa qurbatun ila rabbikum wa manhatun anil ithm wa takfirun lisayiat wa matradatun liddai anil jasad. Faida hizi 5. Faida ya kwanza, utakuwa miongoni mwa salihin. Huwezi katika ishara ya watu wema, Allah alipotaja watu wema katika Qur'an amewagawanya katika kundi nne: ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Hawa wanne wanaingia janna, Allahumma ja'alna minhum. Katika hawa wanne, yule ambaye ana daraja ya chini kabisa ni as-salihin, nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. As-salihin ndo ana daraja ya chini kuliko hawa katika hawa wanne. Sasa wale ambao wako katika daraja hii ya nne walikuwa hawaachi kuswali usiku. Sasa wewe kama huswali usiku, jiulize katika hii utakuwa wapi? Kwa sababu wale waliokuwa katika daraja ya mwisho wanaswali. Sasa wewe usiposwali utaingia wapi? Fa innahu da'bu salihina man kana qablakum. Watu wema mtindo wao na mwenendo wao na nidhamu ya watu wema ni kwamba hawaswali faradhi peke yake, wanainuka usiku kuswali. Sasa wewe jiulize, wataka kuwa katika salihin? Wataka uwe katika waja wema? Basi sifa yao ni kwamba dabu salihin, wanakuwa ni wenye kuamka usiku. Alaikum biqiyamil layl, shikamaneni musiache kuswali usiku, kwa sababu ndo mtindo ya waja wema, ndo nidhamu yao, ndo mwenendo wao, ndo maisha yao, ndo vile walivyo. Usiku hawakosi kuswali. Hii ni faida ya kwanza, utakuwa katika kundi ya waja wema. Allahumma ja'alna minhum. Fa innahu da'bu salihina man kana qablakum. Faida ya pili, wa qurbatun ila rabbikum, na unaposwali swala ya usiku Unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi twajipendekeza kwa Allah, tunamnyenyekea Allah, tunajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, tunakuwa ni wenye kujifanya wanyonge mbele ya Allah, na tunataka tuwe karibu na Allah. Na ukiwa karibu na Allah atakushika mkono mpaka mwisho utaingia katika janna. Maashara almuslimin, uswala za usiku inakufanya uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa karibu na Allah inamaanisha Allah atakupenda. Huwezi kumpenda mtu ambaye yuko mbali na wewe, lakini ukiwa umemleta mtu karibu kumaanisha unampenda. Na mwenye kuswali usiku analetwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi Allah akikuleta karibu, basi usishangae vile Allah atakavyokubariki katika maisha yako. Allah akikuleta karibu, huhitaji kiumbe, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Allah akikuleta karibu, wewe mambo yako yashatimia ya dunia na ya akhera. Alaikum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihina man kana qablakum wa qurbatun ila rabbikum. Faida tatu, wa manhatun anil ithm. Swala za usiku itakuzuia ushindwe kufanya madhambi mchana. Ukiwa una tabu asubuhi, wewe ukifika mchana unashawishika, kuna fitna hii, kuna fitna kule, wanawake, zina, machafu, uwizi. Wewe ni mtu una tamaa, wapenda kuchukulia watu vitu, wapenda kuchukua kisichokuwa chako. Yule mwenye kuswali usiku, swala hizi za usiku, anapoacha usingizi wake kwa ajili ya Allah, anapoacha usingizi wake kwa ajili ya Mola wake, Allah anamlipa, Allah anamlipa na yeye Allah anamzuia. Ikifika asubuhi, Allah anamzuia huyu, anashindwa kufanya madhambi. Mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pamoja na masahaba, alikuwa na tabia ya kuchukua vitu ambazo si zake, tabia ya uwizi. Sasa masahaba wakaja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema huyu ana tabia ya kuchukua chukua vitu vya watu, ana tabia ya uwizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua huyu mtu hali yake vipi, ni Mwislamu namna gani? Akaelezwa, ya Rasulullah, katika khairi anazozifanya huyu apenda kuamka usiku. Qala sallallahu alaihi wasallam, tanhahu salatu, swala yake ya usiku ikiwa yuwaswali vizuri na ikiwa swala yake Allah amekubali usiku, itamzuia ashinde kuiba mchana. Kwa hivyo mwacheni, atakuja kuacha yeye mwenyewe. Wewe kuna kitu inakushinda kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kuna dhambi waona imekubandika, huwezi kuacha, umeshindwa. Waona kwamba mimi hii dhambi imenishinda, sawa iwe ni uzinifu na uchafu au uwizi au kutumia madawa ya kulevya, you are addicted to drugs. Solution ni qiyam al-layl, amka usiku, Allah atakuhifadhi usiku. Umemhifadhia Mwenyezi Mungu, Allah atakuhifadhia mchana wako. Watanhahu anil ithm. Katika faida qiyamul layl, wa takfirun lisayiat, na ni sababu ya wewe kusafishwa na madhambi. Faida ya nne, wa takfirun lisayiat, ni sababu ya wewe kufutiwa na kuoshwa na madhambi. Mchana umefanya madhambi, tayari malaika washaandika, ishawekwa kwa rekodi. Ukaamka usiku ukaswali, ukamlilia Mwenyezi Mungu, inakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi hayo. Maashara almuslimin, nani kati yetu ambaye hamkosei Mwenyezi Mungu? Sote tumkosea. Na mtu aliyekuwa na akili mu'min akiona opportunity ya kusamehewa madhambi zake haachi, kwa sababu madhambi yetu ni nyingi mpaka mengine tunayasahau. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Mujadala, ahsahu Allahu wa nasuhu, mimi nimeandika, malaika wangu wameandika, lakini nyinyi mmesahau. Twasahau namna tunavyomkosea Mwenyezi Mungu, madhambi chungu nzima. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ukiamka usiku inakuwa sababu ya wewe kufutiwa yale uliyofanya mchana. Wa takfiru lisayiat, ni sababu ya kufutiwa na kusamehewa madhambi zako. Faida ya tano, alaikum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihina man kana qablakum wa qurbatun ila rabbikum wa qurbatun ila rabbikum wa manhatun 'anil ithm wa takfirun lisayiat, na ya mwisho Wa matradatu liddai anil jasad, ni sababu ya Allah kuondoa maradhi katika mwili wako, ni sababu ya Allah kukuweka mbali na maradhi. Zama hizi maradhi imekuwa ni nyingi, bali katika zama hii kansa imekuwa ni kitu cha kawaida, ni kama ambaye mtu ampata malaria. Na maradhi hii ya kansa hujui, haina ishara wala dalili, waambie uko stage 3, stage 4. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema wa matrada, inafukuza lidai maradhi anil jasad, mwili wako inaondoshwa, inakuhifadhi kama haijakupata, na ikiwa imekupata inakuwa sababu ya kutoka na kutolewa na kufukuzwa. Maashara almuslimin, faida ya kuswali usiku ni nyingi, lakini hadithi hii moja imetaja faida hizi tano. Kwa nini uswali Ramadhani swala za usiku peke yake na baada ya Ramadhani huswali? Ni aib, ni aib, ni aib baada al-isha mpaka alfajiri, masaa hayo yote hujazungumza na Mwenyezi Mungu. Aib. Ni aib kuanzia alfajiri mpaka dhuhuri hujazungumza na Mwenyezi Mungu kwa kuswali dhuha. Aib. Ni aib mwezi mzima unapita hujafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku 30, siku tatu kufunga peke yake ni aib. Wasia huu ndo wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane nayo. Ndo wasia alimpatia kipenzi chake Abi Hurairata radhiyallahu anhu aliposema, alinusia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu. Alinusia nifunge siku tatu kila mwezi, alinusia nisikose kuswali swala ya dhuha, alinusia nisikose kuswali swala ya usiku na witri kabla sijalala. Na ikiwa wajua usingizi wako ni mzito, chukua wasia huu. Lakini ikiwa wajua waweza kuamka, bora ulale uswali kisha ndo uje alfajiri.